Vijana zaidi ya 280 walioathirika na dawa za kulevya ambao wanahudumiwa katika Sober House jijini Tanga wameiomba serikali kuongeza nguvu ya elimu kwa waathirika hao ili waweze kuelewa vyema athari ya utumiaji badala ya kuendelea kuzuia uingizaji na usambazaji pekee. Wakizungumza na TBC, vijana hao wamesema suala la elimu kwa waathirika ni muhimu zaidi. Betha Mwambela na taarifa zaidi kutoka Tanga.
TBC imewatembelea vijana walioachana na matumizi ya dawa za kulevya waishio katika nyumba ya kuwahudumia maarufu kwa jina la Sober House iliyopo eneo la Duga jijini Tanga, na hapa wanapata nafasi ya kutoa ombi lao kwa serikali.
Mimi kama mimi naambia, naomba serikali kwamba viongozi wetu waitumie hii nyumba kwa kuwanufaisha vijana ambao bado wanateseka na madawa za kulevya.
The best thing ni kuendeleza treatment center. Once watu wakianza kuacha, itakuwa ni mfano bora kwa wale wengine wanaovuta, na wataweza, okay, it's possible hawa wameweza kuacha na sisi tuta.
Basi hili swala tunao uwezo wa kulimudu kulikoni ku serikali peke yake, yani kushiriki. Wale wauzaji sisi tunawajua, lakini sasa kwa serikali tu polisi wenyewe ni ngumu kuwajua, lakini kama tutashirikiana na sisi tutapewa vitengo kama hivyo, basi nina imani zoezi litafanikiwa.
Ibrahim Daga ni mwenyekiti wa kikundi cha Tanga Drug Free. Yeye ametoa ombi kwa jamii la kutowanyanyapaa waathirika wa dawa za kulevya.
Kwa hiyo tunapomwona mteja tusimwadhibu, tuweze kukaa naye chini tumuulize, wewe lengo lako kuu katika maisha ni nini? Atakwambia, sababu kila mtu anapokuwa anakuwa na ndoto yake ya maisha, nini akipokuwa mkubwa afanye. Kwa hiyo atakapokuelezea umweleze sasa, hiyo ndoto yako inaweza kutimia ukiwa katika hali hii ya utumiaji, na nini hasa kilichokuingiza. Atakuelezea vile jinsi gani ameingia katika utumiaji wa madawa. Sasa kutoka hapo uweze kukaa naye chini ukajua jinsi gani tuweze kumsaidia.
Dawa za kulevya zimeniharibia ndoto zangu. Nimekatisha masomo nikiwa kidato cha sita. Ni maneno yaliyosikika kutoka kinywani mwa mwanafunzi John Gabriel.
Yani ndo jukumu langu, yani nikitoka hapa nirudi shule kwa sababu niliishia form 6 sikufanya ule mtihani wa mwisho kwa sababu ya madawa, ikabidi niache shule.
Ndoto zako ulikuwa wakati unasoma, ndoto yako ilikuwa ni kutaka kuwa nani?
Mimi nilikuwa nataka niwe businessman.
Unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa. Unawaambiaje sasa wanafunzi ambao wako shule sasa hivi na wao wanajaribu kujiingiza kwenye dawa za kulevya? Nini wito wako kwao?
Yani naambia wawe makini tu, yani wasije wakapata vishawishi vya kutumia madawa kulevya.
Salmu Amuri ni meneja wa Duga Sober House. Yeye akazungumzia changamoto wanazokutana nazo katika kuwahudumia vijana hao.
Changamoto zetu kubwa zinazotukabili hapa kwenye nyumba yetu, kwanza ni kodi ya nyumba, bili ya maji, umeme, masuala ya chakula kwa ujumla. Kwa hiyo tunaiomba serikali kwa njia moja au nyingine iweze kutusaidia ili na sisi tuweze kuwasaidia vijana wenzetu kutoka katika matumizi ya madawa ya kulevya.
Hawa ni baadhi ya vijana walioko kwenye nyumba ya kuachana na dawa za kulevya maarufu kwa jina la Sober House jijini Tanga. Nyumba hii iko maeneo ya Duga. Ombi lao kubwa kwa serikali ni kuhakikisha nguvu nyingi zaidi inaelekezwa kwao ambao wamekushajitoa muhanga ili kuachana na tatizo hili. Nikiripoti kutoka eneo hili la Duga Sober House iliyopo jijini Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.